Rafiki yangu karibu.
Asante, wazima.
Hai, wazima, karibu sana. Wewe mimi sijaamini hata taarifa hakuna.
Amna bwana, nilikumisi sana nikasema ngoja nije kutembelea rafiki yangu.
Basi karibu shemeji yako.
Shemeji, swali?
Ah, salama salama, kwema?
Za siku nyingi.
Ah, salama.
Ah,
Nimefurahi kukuona ni wewe. Sijategemea basi karibu kae.
Aya, sawa sawa sawa.
Jamani wewe hata simu tu imekosa.
Tuongea, njoo kwanza tukae chini.
Jamani.
Da, nilikumisi sana. Kwa hiyo nisema ngoja nifanye surprise rafiki yangu.
Si tupo.
Allah! Allah! Allah!
Jamani kwema.
Ah, kwema tu. Naona siku nyingi.
Siku nyingi wewe, siku nyingi. Na wewe huoni wageni? Haya tuendelee jamani. Yaani mimi hata sijaamini unajua.
Ah, ndio hivyo vipi misha lakini naenda?
Mimi mbona inaenda sema tu leo umenisurprise sana.
Ah, kweli.
Kweli.
Mimi ndio nakupendaga sana rafiki yangu. Yaani mimi na wewe siku zote tunakuwa hivi. Yaani siwezi msa kuacha.
Lakini hebu kula kwanza, kula maana unaongea unasahau kula.
Ah, sawa. Yaani ukumisi?
Kweli eh? Mume wangu wai basi tuondoke jamani, wai tuondoke, wanichelewesha. Mambo yako nawe. Mume wangu wai basi mimi nakusubiri.
Rafiki yangu. Vipi?
Niambie. Kwema?
Kwema tu shwari.
Safi, sasa sikia, umekuja muda mwafaka maana naona kama mume wangu alidelay.
Ehe.
Naomba unisindikize.
Ah, twende basi, haina shida.
Bye wewe.
Size.
Salama.
Salama.
Habari zenu?
Salama.
Kwema. Kaka, mkeo yule
Eh, yule mke wangu. Shamsahau shemeji yako mara hii ndugu yangu. Ndio nakwambia kila siku njoo nyumbani.
na mshikaji aliyoko naye nani sasa yule?
Ah, yule ni rafiki yake. Ah, mke wangu apendagi marafiki wa kike sababu wanawake wana tabia ya kuchuza maneno. Anachukua maneno ya huku anapeleka kule. Kwa kuepuka hayo mke wangu akaona hana marafiki wa kiume. Ndio rafiki yake huyo.
Kwa hiyo kaka, unaamini katika urafiki hivyo? Utagongewa kaka, usikazanie kwenye urafiki tu.
Hawezi akanigongea bwana, yule ni rafiki yake.
Nakwambia kama rafiki yangu, kesho usije kuja ukaniambia kwamba yamekukuta na nakwambia. Tumeshuhudia matatizo kama haya.
We Mideko! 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 Ah, njoo hapa, njoo hapa. Nasemaje? Kuanzia leo ninavyoongea hapa na kuendelea, sitaki nikuone na hicho kinyago mkiwa mnatembea barabarani au hicho kinyago kukanyaga kwangu. Kile nifanya mimi naonekana mwanaume wa ovyo, mpumbavu.
Hivi unasahau kama hapa ni kwangu?
Ah, hapa ni kwako eh?
Sasa kama huhitaji huyo kinyago wangu kumuona hapa, ninaomba wewe uondoke. Na kama utahitaji kuendelea kukaa hapa kwangu, basi huyo kinyago utaendelea kumuona. Sasa kuna mawili, unachagua kuondoka au kuendelea kumuona kinyago hapa kwangu.
Kama ni hivyo, bwana endelee tu kumuona. Mambo mengine tutajua mbele ya safari. Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi sipendi habari za kuwa unatembea na mke wangu na kuto unazunguka zunguka naye mtaani, umenielewa? Hiyo tabia naomba ife. La sivyo nitakuja nikunyonge, nitakuja nikutoe hayo macho hayo, umenielewa? Umenielewa?
Sawa.
Sitaki kuanzia leo nikuone naye.
Sawa.
Jekie mdogo wangu. Hivi haya ndio maisha uliochagua kuishi? Eh? Umechagua kutudhalilisha. Hmm? Yaani nimetoka mjini, nimekuja hapa kuiona familia yangu ni furahi. Na kuja hapa na kutana manjegeka ambayo hayaeleweki. Eh? Wewe kweli ukudhalilisha familia yetu? Unatuvua nguo? Eh? Unamvua nguo mama yako? Kweli wa kutoka hapo ule katemea ile gume gume ile mshinda mtume? Wewe kweli? Eh? Anakupa nini yule mwanamke? Ana mali? Hapana. Kipi umekosa hapa nyumbani mpaka unatoka hapa nyumbani kutembea na mwanamke? Afu isitoshe nimechunguza. Nimeambiwa yule mwanamke ana kijana mwingine tena wa rika lako anatembea naye. Eh? Kwa nini unakubali kuchanganywa? Unatafuta nini mdogo wangu? Unatafuta kufa? Eh?
Dada, umeongea maneno mengi sana. Na kwenye maneno yako sijaona la msingi hata moja. Kwa nini ulivyoambiwa hayo maneno, kwa nini usinifuate kwanza mimi uniulize kwa nini nimeamua kuwa vile? Eh? Maana unakuja unaanza kulalamika, unalalamika, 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 unalalamika nini sasa?
JK. JK usinipande kichwani, kumbuka mimi dada yako. Yaani nilivyokukalisha hapa chini tuzungumze, nina akili zangu timamu na nimefuatilia, mimi sikurupuki. Nimesikiza maneno, nimeyachukua, nimeyafuatilia. Kwa nini uongo? Yule mwanamke utembei naye?
Ndio natembea naye.
Sasa ambacho unakataa hapa ni nini?
Ninachokataa ni kwamba yeye ana mwanaume mwingine ambaye wewe ni kijana. Wewe kijana sio mume wake, wewe ni rafiki yake namjua.
Acha pumbavu wewe. Kwa nini umekuwa mjinga, umelogwa? Sasa nikwambie kitu. Ili tumalize utata. Najua hiyo sio akili yako. Twende kwa mganga. Tukihakikisha yule mwanamke hajakutilia dawa, ishi naye. Tukihakikisha yule mwanamke haishi na yule kijana, ishi naye. La sivyo, nitaondoka na wewe mjini. Utoe aibu hapa kijijini.
Kwenda kwa mganga twende, lakini twende kabisa, unajua kabisa mimi yule mwanamke nampenda na siwezi kuachana naye. Jua hivyo. Kati.
Hivi rafiki yangu, mimi naomba nikuulize kitu. Mbona siku hizi kwangu sikuoni? Kuna nini?
Bwana, tatizo ni mume wako.
Mume wangu kafanya nini tena?
Mume wako juzi amenikaba mbele za watu na ameniambia hivi, kuanzia leo nisikanyage tena kwako.
Mume wangu huyo huyo
Sasa mimi nikuogope wewe? Mume wako huyo ambaye unamjua na unaishi naye kwako pale kila siku.
amekufukuza wewe kwangu? Sasa sikia, hilo ni swala dogo sana kwangu. Mimi nitalimaliza. Yule si bwanangu? Sawa, wewe si rafiki yangu, tutajua.
Mimi hata sielewi sasa, nishaanza kuwa na uoga sasa hivi, si unajua?
Nishakwambia hilo ni swala dogo sana, niachie. Wewe si unanipenda? Si unaniamini rafiki yangu? Kwa hiyo ni mwanaume wangu, atabaki kuwa na nafasi ya mume wangu na wewe utabaki kuwa na nafasi ya rafiki yangu.
Ndio.
Kwa hiyo swala niachie, limeisha.
Kweli?
Kweli.
Ah, basi.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna sehemu nataka unisindikize. Nataka unipeleke kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio, mbona shtuka?
Hamna. Kufanya kwa mganga?
Wewe twende tu.
Ah. Basi sawa, haina shida rafiki yangu.
Basi sasa naomba twende jioni maana sasa hivi jua kali sana.
Sina bajua lakini.
Lakini tutaenda jioni.
Jioni? Ah, basi poa, mimi ngoja niingie nyumbani basi mara moja.
Sasa nitakupigia simu.
Ah, poa, bye.
Sawa.
Haya.
Poa.
Poa.
Uwe makini tu.
Ah, poa na
Mganga, kilichonileta hapa shida haipo kwangu. Shida ipo kwa huyu mdogo wangu. Naomba uniangalizie. Yaani amekuwa akitusumbua sana katika familia yetu. Hamsikilizi mama, hamsikilizi baba, hanisikilizi mimi. Amekamatwa na mwanamke mmoja hivi. Afu huyu mwanamke haitoshi, ana mwanaume mwingine. Naomba uangalie nini kinamsumbua. Amelogwa? Nadhani kupitia wewe tutapata majibu yake ya maisha yake. Kama amefungwa umfungue.